Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kenka Star TV, harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ, nĩtwakũgeithia na ngeithi nyingĩ mũno cia wendo wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Gĩkĩ nĩ gĩbindi kĩrĩa tũkũrehagĩra kĩrĩa twaragĩria ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio o mũthenya wa ĩna kana mũthenya wa Thursday. O kila wiki, wiki o yothe tũigire o wiki o wiki thĩinĩ wa mũthenya wa Thursday kuma thaa 5 ũkanyitanagĩra hamwe na ithuĩ, ngakũrehere mũtungatĩri twendete, agoka agatwarĩria, agatwĩkĩra hinya, tũkahota gũthiĩ rũgendo na maũndũ marĩa tũremereirwo nĩmo, tũkagĩa na hinya wa kũmeka, na kũrĩa tũkuĩte ngoro tũkahota gũkorwo tũkĩinamũra ngoro citũ. Twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩbindi kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũkĩnjĩra ũrĩa nake na nĩ ndĩ na mũgeni ndĩ nake ũrĩa ngoretwo ngĩkũrehera na ũrĩa ũkoretwo agĩtwarĩria ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio. Na nĩ agĩũkĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie, ĩno nĩ part 3. Twekire part 1, part 2 nĩ twĩkĩte na rĩu twĩ part 3. Na ũrĩa tũkoretwo tũthiĩte na mbere twarĩtie no ũkĩiguĩte ũhoro ũrĩa akoretwo agĩtũrehera, na nĩ njũĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro ũrĩa arĩ naguo nĩ ũhoro wa gũtũhe mwĩhoko, na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na hinya. Ũguo nĩ twakũnyita ũgeni mũno, njĩtĩkĩrie nĩgetha ngũrehere mũtungatĩri ũrĩa tũrĩ nake, nĩgetha aigue marĩtwa make acoke agĩtwĩre atũrehere ũhoro ũrĩkũ. Mũtungatĩri, karibu sana thĩinĩ wa Kenka Star TV. Gũkũ tugaga nĩ mũgambo wa thayũ, na nĩ thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra mwĩto, tondũ ona gũka kũrĩa ũkoretwo ũgĩũka to ũguo, nĩ kwĩrutĩra wĩrutĩire mũno, na nĩ njũĩ nake Ngai nĩ egũkũrathima. Wĩ karibu mũno, ndĩrenda ũkĩgeithie mwĩroreri harĩa, ũkĩmwĩre marĩtwa maku, kũrĩa ũkĩonekanaga, ũcoke ũmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ woka na ũhoro ũrĩkũ. Karibu sana.
Asante sana Brother Ken, my host. Nimekushukuru tukikutana tena siku ya leo ya Thursday. Nataka kukaribisha msikilizaji wangu ambao amekuwa akinifuatilia katika Kenka TV Muciĩ wa Thayu, na kukaribisha tena pia msikilizaji wangu hata hii siku ya Thursday, na ninakualika pia ukaribishe hao wengine masaa ya 5 hadi saa kuendelea. Kwa hivyo siku ya leo pia tutakuwa na wakati wa kusikiza neno la Mungu, na majina yangu ni Pastor John Muiruri. Namba yangu ya simu ni 0704 331 423. Nirudie tena, namba yangu ya simu ni 0704 331 423. Siku ya leo sitaendelea na neno la imani, lakini nataka uweke pia imani yako kwa lile neno Mungu amenipatia kwa ajili ya siku ya leo. Nataka kuongea topic ambayo ni ya kutembea na uwepo wa Mungu, kwa Kiingereza walking with the presence of God. Itakuwa na series, lakini siku ya leo nitafanya tu introduction. Watu ambao walitembea na uwepo wa Mungu maishani mwao ni watu ambao wamebarikiwa. Msikilizaji, siku ya leo nataka uconnect Thursday ya leo na mwezi huu wa 4 ambao Mungu ametupatia kukiwa tarehe siku ya leo, na ninataka uendelee utamani moyoni mwako kutafuta uwepo wa Mungu, utembee na uwepo wa Mungu. Kutoka mwanzo Mungu alipomuumba mwanadamu katika Genesis chapter 2 alimweka bustani inaitwa Eden. Eden sio shamba kubwa ya eka 10 mwanadamu alikuwa amewekwa, ndio ni bustani, lakini Eden ni zaidi ya bustani. Eden ni mahali ambapo Mungu mwenyewe alikuwa anakuja anakutana na mwanadamu, Adam mwenyewe. Na katika hiyo bustani ni kumaanisha hapo palikuwa na open heaven. Kwa hivyo Eden ni katika uwepo wa Bwana Mungu mwenyewe. Kuna mlango ulikuwa unafunguka wa mbingu na anaungana na mwanadamu ambao amemuumba. Kwa hivyo Eden sio shamba tu. Eden ni mahali ambapo uwepo wa Mungu uko. Hapo Genesis ama Mwanzo pili chapter 2 inasema, ukisoma hiyo ukurasa yote, lakini sana sana mstari kutoka wa 8 hadi 15 inasema kulikuwa na mito kama minne, miwili mikubwa na tudogo. Na katika hiyo mito kulikuwa ni mito ambao sio kawaida. Ndio ninakwambia Eden sio shamba tu. Eden ni mahali katika uwepo wa Bwana. Maana hapo katika hiyo bustani na mitoni kulikuwa na dhahabu, dhahabu za kila aina.
So mwanadamu tunataka tuone mahali Mungu alikuwa amemweka. Kulikuwa na miti ya kila aina, na sababu ya Mungu kumuumba mwanadamu ilikuwa atunze hiyo Eden. Yaani mwanadamu atunze uwepo wa Mungu ukae na yeye siku zote. Msikilizaji wangu, ukikaa na uwepo wa Mungu siku zote, nataka nikuambie baraka zote zile unahitaji maishani utazipata. Lakini tunaona mwanadamu wakati alikosea Mungu na akavuja agano lake, wakaachana na Mungu. Chapter 3 kutoka mstari wa mwisho wa 24 unasema ya kwamba akafukuzwa nje ya Eden. Na kuombea mwaka huu utembee na Mungu na usikubali Mungu akufukuze katika uwepo wake.
Amen.
Nje ya uwepo wa Mungu ndio magonjwa ilipatikana, ndio struggling zilipatikana, ndio zile shida zote mwanadamu anakubana nazo maishani zilipatikana, zilizaliwa wakati uasi uliingia. Na kuombea ukae katika uwepo wa Bwana, kama mahali Adam kabla hajatenda dhambi alikuwa anafurahia Mungu akimtembelea na Mungu kukutana na yeye, na akija, unajua Mungu ni Mungu Baba, anamuuliza hiyo sukari imebaki kiasi gani? Ana make sure amekutana kila mahitaji. Anamuuliza umepungukiwa na dhahabu? Unajua dhahabu na fedha ni zangu, na hapa nimekuweka ziko. Anamfungulia mlango, anampatia ideas za vile atazifikia, ndio simsaidie. Kwa hivyo nataka uone katika uwepo wa Bwana, hapo ndipo maisha ya mwanadamu huprosper ama inafanikiwa ama fanaka iko. Unajua wewe msikilizaji wangu ambao mwaka huu hujafanikiwa, kuna mahali umemiss kukaa, kuna mahali hauko, na jiangalie mzuri, hauko katika uwepo wa Mungu. Ikiwa uko nje ya uwepo wa Mungu, iposa kuna upungufu. Mwanadamu alipokosea Mungu, maandiko inasema akapungukiwa na utukufu wa Mungu. Yaani wakati utukufu wa Mungu umeenda, ni kumaanisha Mungu amefungia ama ameweka ukuta wa zile baraka wewe maishani mwako ungeenjoy. So vizazi na vizazi kutoka wakati wa Adam na Eve, tangu wakati huu tuko kizazi cha leo, na wewe ambao unanisikiza, kama hauko katika uwepo wa Mungu utaishi kulia. Katika ndoa yako utaishi kulia. Wewe kijana utaishi kulia. Hata wewe nyanya utaishi kulia. Maana umri wako wote na miaka ile yote Mungu anakupatia, anataka ukae katika uwepo wake. Msikilizaji wangu, nikupe mfano. Samaki anakaaga katika maji, na samaki ukimtoa kwa maji, mpe kitu dakika 5 10, sioni kama atakuwa hai. Na hiyo ni kweli, na wewe ufanye utafiti wako. Mimi kulingana na utafiti wangu naona hawezi zidi dakika 10. Na wewe wakati hauna uwepo wa Mungu katika maisha yako, uwepo wa Mungu hauko na uwepo wa Mungu katika biashara yako, hauko na uwepo wa Mungu katika ndoa yako. Wewe kijana hauna uwepo wa Mungu katika ule umri uko. Wewe nyanya ama babu unanisikiza, katika umri wako hauko na uwepo wa Mungu, hiyo miaka uko unaweza struggle. Kwa nini? Mungu hayuko pamoja na wewe. Hebu tuende katika pia the same mlango ule ule, Genesis 39. Hapo mwanzo Genesis 39, ukisoma the ukurasa wote, kuna kijana ambao anaitwa Joseph ama Yusufu. Huyu Yusufu Biblia inasema, lakini hiyo tutasoma msikilizaji, katika Genesis 39. Nataka wewe unasikiliza uandike na labda utasoma baadaye.
Genesis 39.
Ni Mwanzo 39. Hapo tutaanza mstari wa kwanza, nitasoma mistari ya mbele 3 ama 4. Now nitasoma na ya Kiingereza msikilizaji, lakini nitafsiri ama niendelee kukuongelesha katika Kiswahili. Now Joseph had been taken down to Egypt. Potiphar, an Egyptian who was one of Pharaoh's officials, the captain guard, bought him from the Ishmaelites who had taken him there. Tuende mstari huo mwingine. The Lord was with Joseph. Nataka umark from the second verse. The Lord was with Joseph so that he prospered and he lived in the house of his Egyptian master.
Naye Mungu alikuwa na Yusufu na akafanikiwa katika hiyo nyumba ya Potifa. Msikilizaji wangu, watu hulia in life, mimi sifanikiwi. Nataka nikuambie kuna kitu huna. Adam alipoteza uwepo wa Mungu akawekwa nje, na hapo ndio struggles tunaona katika Genesis hiyo 3. Mimba ilianza kumea ya kila aina, mashida, uchungu, yale mambo yote mabaya ilikuja, mlango ulifunguliwa, ama walianza kuexperience pain in life, maana hawana uwepo wa Mungu. Ukiwa na uwepo wa Mungu, kitu Mungu ataondoa katika maisha yako ni what we call pain. Ya pili, ataondoa struggle. Tunaona huu mtu ambao aliuzwa kama mtumwa, but huyu hakuwa mtumwa wa kawaida. Huyu ni mtumwa ambao alikuwa na presence ya Mungu katika maisha yake. Anaingia kwa nyumba ya ule ambao amemnunua kama mtumwa, na hiyo nyumba inaanza kufanikiwa. Just imagine, ukitembea na Mungu na utembee na uwepo wake, nataka nikuambie that is the beginning, ama mwanzo wa kufanikiwa katika maisha yako. Huo ndio mwanzo wa kufaulu katika maisha yako. Unajua hufanikiwi kwa nini wewe? Nataka nikukaribishe. Kitu ya kwanza ni kukuja kwa Yesu. Huo ndio mlango wa kukuingiza katika uwepo wa Mungu. Wewe unanisikiza na haujaokoka, wewe mama, wewe ndoa yako karibu ianguke, maana Yesu hayuko huko. Na Biblia inasema nyumba isipojengwa na Bwana, wajenzi hufanya kazi ya bure. Hata wewe kama ni tajiri na uko na pesa zote, nataka nikuambie, minus uwepo wa Mungu, hiyo ni kazi bure. Hiyo nyumba yako haiwezi simama. What kile kitasababisha nyumba yako isimame, ndoa yako isimame, it is what we call the presence of God. Ndoa ya Adam na Eve ilikuwa nzuri, walikuwa wanafurahiana, but the moment walikula tunda na uwepo wa Mungu ukawaondokea, wakawekwa nje ya uwepo wa Mungu. Sisi tunazoea kusema waliwekwa nje ya Eden. Nilianza na kukufafanulia ya kwamba Eden means in the presence of God. Hapo ndio ndoa yao ilianza struggle. In fact, walizaa vijana wawili na mmoja wao aliua mwingine. Uwepo wa Mungu si ulienda? Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo huanza kuwa good in life. Mambo, ndoto zako na maono yako inakosa kutimia katika maisha yako. Kwa nini? Huna uwepo wa Mungu. Especially wakati dhambi umezifungulia mlango, zinafukuzaga uwepo wa Mungu, ama hizo ndizo zinawekaga, yani zinakutenga. Sin separates man with God.
Yes.
Dhambi zinautenganisha mwanadamu na uwepo wa Mungu. Tuangalie maisha ya Yusufu. I'm saying Biblia inasema naye Mungu, naye Yusuf, verse 2, the Lord was with Joseph so that he prospered and he lived in the house of Egyptian master. Ndugu yangu na wewe mama, wewe baba, msikilizaji wangu, kile unahitaji maishani mwako sio elimu mingi. Elimu minus the presence of God ni bure tu. Uitwe profesa, uitwe daktari, daktari wanakufa na kansa, maana anakanywa asivute sigara, kitu ya shilingi 10 10, hata ziitwe majina gani. The truth remains ya kwamba hiyo ina sumu. Anakanywa asilewe, anakunywa hii pombe ambao haikuwagi diluted, ni safi kama maji. Kwa hivyo ukikutana naye anaweza kuambia ni maji anakunywa, na baadaye inamchoma maini. Mtu ambao ako na degree, amesoma science na anajua yako ni sumu, anajua iko na ethanol, na huyu mtu anaikunywa tu. Kwa nini? Daktari ana masomo, lakini daktari hana uwepo wa Mungu. Mtumwa ako mtumwa, lakini ako na uwepo wa Mungu. Nataka uone tofauti hizi mbili in life, ama katika maisha. Kile unahitaji sana sio kutoka background nzuri. Unahitaji background moja ya kuwa umezaliwa katika ufalme wa Mungu, uwe na uwepo wake, na life yako ama maisha yako itakuwa na ufanisi. Muda wako naona unaisha, nataka nikupe nafasi hii. Kitu ya kwanza ni kuongoze kwa Yesu, umpokee. Wewe mama hujaokoka uokoke, wewe baba hujaokoka uokoke. Katika umri wako, katika rika yako, upokee uwepo wa Mungu ili maisha yako kutoka hapo kuwe na utofauti. Next time tutaendelea katika kipindi hicho na series ya kukaa ama kutembea na uwepo wa Mungu. Nataka nikuombe msikilizaji, nataka urudie maombi hii nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, natubu dhambi zangu, nataka unirudishe katika uwepo wa Bwana.
Bwana Yesu, nimekuja kwako, natubu dhambi zangu, nataka unirudishe Katika uwepo wa Bwana.
Nioshe na damu yako na uandike jina langu kwa kitabu cha uzima.
Nioshe na damu yako na uandike jina langu kwa kitabu cha uzima.
Nataka kufuata siku zote,
Nataka nikufuate siku zote, Uwepo wako utembee na mimi.
uwepo wako utembee na mimi. Asante msikilizaji wangu, kama umesema hiyo ombi, kitu ya kwa sasa umepokea Yesu na uwepo wa Mungu umekurudia na maisha yako sasa, tembea na Yesu, maisha yako tembea na uwepo wa Mungu na maisha yako itaanza sasa kufanikiwa. Kutoka Genesis 39 mahali ambapo tumesoma mstari wa pili, tutaendelea kuona kwa ajili ya uwepo wa Mungu maisha ya Yusufu iliendelea aje akitembea na Mungu. Maana Mungu wakati kuna uwepo wake kuna utofauti analetaga, what we call distinction, utofauti wa wewe kuwa na uwepo wake na utofauti kati ya wale wana uwepo wa Mungu na wale hawana. Asante na kuombea Mungu akubariki. Tukutane next time katika channel hii ya Kenka TV Muciĩ wa Thayũ, na utabarikiwa. Asante, Mungu akubariki sana. Amen.
Amen. Asante sana mchungaji, kĩrathimo mũno nĩ Ngai nĩ ũhoro ũcio mwega watwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Watwarĩria ũhoro wĩgiĩ
Kutembea na uwepo wa Mungu.
Kutembea na uwepo wa Mungu, kwenda na uwepo wa Mungu, gũikara wĩ thĩinĩ wa wega wa Ngai na gũtwarana na wega wa Ngai. Nĩ thengiũ mũno nĩ kiugo kĩu kĩega, mũthikĩrĩria, nĩ gĩgũgũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kana thĩinĩ wa maũndũ maku marĩa ũkoretwo ũgĩka na meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku. Nĩ thengiũ mũno nĩ gwĩtwĩrorera toguo mũtungatĩri agĩkwĩra ũnyitanagĩre hamwe nake o mũthenya wena o thĩinĩ wa wiki. Ũguo noguo ona niĩ ingĩgũcokerera ngwĩre ndũkanahĩtũkwo nĩ gĩbindi ona kĩmwe. Gĩtũmi ũrĩa akoretwo agĩtwarĩria nĩ maũndũ mega ma kũguna ngoro citũ na meciria maitũ. Akoretwo agĩtwarĩria ũhoro wa wĩtĩkio na ũmũthĩ nĩatwarĩria ũhoro wa gũkorwo tũgĩtwarana na wega wa Ngai. Asanti sana, nĩtwacokia ngatho nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ngai wa muoyo akũrathime. Asanti sana.